Kama nahodha na vile ambavyo mmejiandaa kama wachezaji since mara ya mwisho kucheza na Yanga kwenye uwanja ule ule na mchezo wa mashindano mmepoteza.
Timu kama sisi kama timu tumejiandaa vizuri mpaka sasa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali iko vizuri, morali iko juu kuendea mashindano yanayoenda kuanza kesho. So tuna imani tutafanya vizuri kesho na kupata matokeo ya kupeleka finali ili kwenda kupigania kikombe.
Mnazungumza nini kama wachezaji ikiwa mchezo wa mwisho mlipoteza dhidi ya Young Africans katika uwanja huu huu wa Mkwakwani hapa Tanga?
Tumeshazungumza, aliyopita amepita, mchezo wa kesho ni mwingine, itakuwa na approach nyingine ya mechi. So tuko tayari kutoa kila kitu. Kwa wachezaji tushazungumza, tushamaliza na mwalimu ashafanya kazi yake, ashamaliza. So tunaomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama vizuri kesho ili tuende kupambane, tuone nini Mwenyezi Mungu ametuandikia kesho.
Lolote kwa mashabiki wenu?
Mashabiki tunawakaribisha waje watusupport, sisi ndio timu yao, no matter what tutupitia, wao ndo sisi na sisi ndo wao. Wakaribia waje kusupport timu yao, timu yao iko vizuri na tunawaahidi kuwapa furaha kesho.
Natajwa sana especially unapokuja mchezo dhidi ya Yanga.
Naweza sema tu kwa sababu tu ya uchezaji wangu na jinsi ninavyopambana na si Yanga tu, mchezo wote ambao naweza kupambana watu wanaweza kunitaja vizuri.
Kitu gani special kuhusu Sopu mpaka jina lako leo linatajwa kwa ukubwa huo?
Mimi nafikiri ni jinsi ambavyo napambana ndani ya uwanja, jinsi ninavyojitoa kuisaidia timu yangu na kusaidia kupata matokeo.
Haya, tuambie kuelekea mchezo dhidi ya Yanga kesho, ni kitu gani pengine tunategemea kutoka kwako binafsi, lakini as a team in general since mechi ya mwisho kucheza dhidi ya Yanga kimashindano mlipoteza kwenye uwanja huo?
Ya, tumeshaongea kama wachezaji kwa sababu mechi zilizopita zimepita, kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa nia mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo mazuri, na ukiangalia itakuwa ni nzuri kwetu, nzuri zaidi kwa sababu tukianza vizuri itakuwa ni vizuri kwa kwenda kuanza msimu ujao.
Nimepewa ombi utume salamu kwa Diarra.
Mimi namsalimia, tutakutana kesho inshallah.